Sema nchi yenyewe haitoi ajira na nini na nini. Sasa hii Tanzania mnayoiona iko Afrika, msijisahaulishe, iko Afrika. It's among of developing countries, ni nchi zinazoendelea, zina umri mdogo tu, zimepata uhuru juzi tu hapa miaka 60 iliyopita. Leo hii unamkuta kijana yuko serious kabisa, anailinganisha Tanzania na Marekani, yuko serious kabisa. Yaani Marekani ambayo ilipata uhuru miaka 200 kabla ya Tanzania, iko rais wa 40 na kitu, 50 na ngapi? Sisi tuko rais wa ngapi? Wa 6. Unamkuta mtu kabisa yuko serious kabisa, anailinganisha Tanzania na Marekani. Anasema wenzetu Marekani kila mtu ana bima, wanapita juu. Development is a progress situation. It's not an overnight event. Maendeleo ni swala la mchakato, hayatokei tu ba tayari maendeleo. Haiwezekani hiyo. Wachawi tu wanaweza kufanya hivyo. Na lazima ununue uchawi debe nyingi. Hata naambiwa Sumbawanga debe 1500 la uchawi. Ndonya sijui 250 kitu kama hicho. CCM oye! Lazima tuwajibu. Lazima tuwajibu. Vijana wana hasira humo, na wale wenzetu kupandikiza chuki hawajambo, wanaongea mpaka mishipa inawatoka. Yaani ukikaa hivi unajua uongo ukipakwa mafuta unaelekea kama ukweli hivi. Unaelewa vizuri? Yaani ukimuona kiongozi wa chama X yuko amesimama jukwaani, anapotoa mishipa hivi, CCM oye! Development, maendeleo, is the transformation of ideas into action. Maendeleo ni kubadili mawazo kwenda katika vitendo. Sasa wale ukiwakuta bana, utasikia hii nchi ina maziwa ya kutosha, bahari kubwa, ardhi kilomita za mraba 945,000, population milioni 60, sijui nini nini, ataweka na tu data pale. Alafu ndo anakuja anatupia sasa, wote hapa itakiwa mpewe milioni 4 4, watu live. CCM oye! Sasa mwenye akili timamu anatulia chini hivi anasema, hivi kuna sehemu wanafanyiwa hivyo? Jamaa anazingua. Kumbuka kwamba nafasi ya uongozi inatofautiana kidogo sana na utume wa Mungu. CCM oye!
Oye.
CCM safi! CCM oye! Ukishakuwa kiongozi, matendo yako, dhamana uliopewa na watu vikumbuke. Kwa maana sisi wakati tunasoma, kuna mwalimu mmoja alikuwa anasema, unaposoma darasani, hebu chukulia kama baba na mama wanakuchungulia dirishani hivi, hata kama uwaone, uone kama utapanda juu ya dawati au utarukaruka, huwezi. Na wewe ukipewa nafasi ya uongozi, chukulia kama Mwenyezi Mungu anakutizama hivi, upo kuwahudumia watu wake. Kwa kutaka kudokoa hivi, inakuja sauti moyoni inasema, wewe CCM oye!